Tumekutana hapa kwanza sisi kama jiji la Dar es Salaam ni kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais. Kama mtakumbuka, mwezi Aprili mwaka jana 2023, Mheshimiwa Rais alisimamisha utolewaji wa mikopo kwa halmashauri kwa nchi nzima, ili kupisha mchakato mbalimbali ya kuona namna gani halmashauri zinaweza zikatumia mkopo huo. Hivyo kwetu sisi halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ni miongoni mwa halmashauri 10 ambazo zimechukuliwa kama halmashauri za mfano au halmashauri ambazo zinakwenda kwenye mfumo jumuishi. Mfumo jumuishi maana yake ni mfumo ambao halmashauri ya jiji la Dar es Salaam au halmashauri zitakuwa zinatoa kwa kushirikiana na mabenki mbalimbali. Hivyo siku ya leo kwa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, ambapo mkurugenzi ameinitiate jambo hili, ni kuhakikisha mafunzo ya utoaji na usimamizi wa mikopo ya halmashauri katika vikundi mbalimbali. Leo hii kwa kuna kamati zinakutana katika kamati hizo za ngazi za kata ambazo zilikuwa zinakutana leo kupata mafunzo. Nia ya kutoa mafunzo kwa kamati hizi ni zile kamati ambazo sasa zinakwenda kusimamia mfumo huu mpya na mfumo huu ambao umepitishwa na kanuni ya utolewaji wa mikopo wa mwaka 2024 ambazo zimepata namna gani wanaenda kutoa kwenye halmashauri yetu. Hivyo kwa jiji la Dar es Salaam tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais. Mpaka sasa tunakwenda kukutana, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ina zaidi ya bilioni 11.8 ambazo zitakwenda kutolewa. Hivyo kamati hizi kwa sababu ndo zinakwenda kusimamia, hivyo zimekaa hapa pamoja na mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam kuona namna gani wanakwenda kusimamia mikopo hii. Kama utavyokumbuka, sababu kubwa ya kusimamisha mikopo ilikuwa mikopo hii ilikuwa inatolewa kwa njia ambayo haikuwa sawa, kwa sababu kuna vikundi vingi vya hewa, lakini pia mifumo ya utolewaji wa mikopo haikuwa sawa, haikuwa mizuri inayofahamika. Lakini pia hata utaratibu wa kusimamia vikundi, utakuta kikundi kinapewa tu mkopo alafu hakuna taratibu wa usimamizi wala fedha za kwenda kusimamia na ufuatiliaji wa mikopo hiyo. Lakini la tatu ilikuwa ni kwamba utakuta baadhi ya wanasiasa walikuwa wakiingilia michakato ile ya upatikanaji wa vikundi. Wakati mwingine watu wanaenda kusajili vikundi ambavyo vilikuwa na hewa. Na jambo la nne ambapo tunaenda kutumia siku ya leo ni kuhakikisha namna gani tunakuwa na mikakati ya kurejesha fedha zetu. Umeona halmashauri ya jiji la Dar es Salaam zaidi ya bilioni 19 ziko kwenye madeni, kwa maana kwenye mizunguko. Lakini kuna fedha ambazo zimeonekana ulipaji wake umekuwa ukiwa wa kuchechemea. Hivyo moja ya mikakati ambayo tunaenda kuweka katika mafunzo haya au semina hii ni kuhakikisha namna gani watu wanakwenda kurejesha fedha hivyo. Hivyo tuna kila sababu ya kushukuru kwanza kwa Mheshimiwa Rais kwa fedha hizi ambazo ameendelea kuzileta kwenye halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, ambao katika kipindi hiki toka amesimamisha mwaka jana mwezi Aprili tuna zaidi ya bilioni 11.8. Lakini fedha ambazo zimepitishwa kwenye bajeti ya mwaka huu 24/25 ni zaidi ya bilioni 10. Hivyo unaona kuna zaidi ya bilioni 20 ambazo katika mwaka huu wa fedha 24/25 zinaenda kukopeshwa kwa vikundi mbalimbali. Jambo ambalo tumeendelea kusisitiza ni katika awamu zote hizi ni kwamba kuona yako makundi matatu ambayo yanakwenda kukopeshwa. Kundi la kwanza ni wale wanaokopa kwa kiwango, vile vikundi ambavyo vinakopeshwa kwa kiwango kidogo. Na kundi la pili ni lile wanalokwenda kukopeshwa kwa kiwango cha kati ambao wanaanza kuanzia bilioni 10, milioni 10 mpaka milioni 50. Kundi la tatu ni lile ambalo wanakwenda kama vikundi wanakopa zaidi ya milioni 50 kwenda milioni 150. Jambo ambalo tumeendelea kusisitiza ni kwamba hili kundi la kwanza ambao wanakwenda kukopa kuanzia kuanzia 500,000 mpaka milioni 10 waangaliwe kwa wingi zaidi ili waweze kukopa. Badala ya kuhakikisha kwamba wanakwenda kukopesha kwa jumla, wagawe kwenye mafungu, kwa sababu hili kundi dogo ndilo wanalo wako watu wenye mahitaji makubwa zaidi. Ni watu ambao wanashindwa kufikia viwango vya kibenki, kwa sababu benki nyingi wanataka dhamana. Benki nyingi wanataka angalau unapoenda kukopa uwe na jambo fulani au uonyeshe miradi yako au namna ya uandikaji wa miradi. Sasa vikundi hivi vidogo unakutana na mamalishe waliokuwa wengi au akina mama ambao wako masokoni. Hivyo mafunzo haya inaenda kuwaandaa hizi kamati kuona namna gani wanaenda kusimamia. Lakini jambo ambalo tumeendelea kuwasisitiza na kuwataka ni kwamba kwenda kuwaandaa hivi vikundi kabla hawajakopa au hawajaja kwenye meza zao kukopa. Ilikuwa kuna changamoto kwamba mtu anaenda mezani kwa afisa maendeleo pale anapohitaji mkopo. Sasa tumewaambia waende wakawajenge kabla ya kuanza kukopa mikopo, ili wanapokuja kukopa mkopo wakutwe tayari wameshajengwa, wameshajengewa uwezo wa kielimu, lakini pia uwezo wa kuanzisha vikundi ambavyo vinakuwa tayari kwa ajili ya kukopa. Badala unakuta na kikundi kwamba kinakwenda mezani kwa afisa maendeleo ya jamii kwamba pale anapotaka kukopa.
Lakini kimekuwepo, kimeexist kwa muda mrefu, na ndio maana ukiangalia vikundi vingi vya bodaboda katika jiji letu la Dar es Salaam viko ni vingi, ni vikundi. Utakuta ni kikundi fulani, kikundi hiki, lakini kikopesheka kikopesheki, lakini hakijakaa pia kimfumo wa kimbenki. Hivyo moja ya jukumu ambalo mkurugenzi na timu yake leo hii wameendelea kukaa katika hizi siku tatu ni kuhakikisha wanaenda kuwarasimisha hivi vikundi. Lakini jambo lingine kwa mkurugenzi na timu yake ni kuhakikisha kwamba wanakwenda kuhakikisha wanatengeneza database ya makundi haya maalum. Kwa maana yake wale wakina mama lishe wako wangapi katika jiji letu, wale wakina mama sokoni wako wangapi, wafanyabiashara katika masoko yetu wako wangapi, vijana wa bodaboda wako wangapi, ili wakati tunakwenda kujua namna gani tunawapa mikopo ni vizuri tuwe na database ya kujua watu tunaokwenda kuwahudumia. Au machinga, tuna machinga wangapi Kariakoo, machinga wangapi Gongo la Mboto, machinga wangapi ambao wako katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, iwe rahisi kwa jiji la Dar es Salaam kuwahudumia. Hivyo kwa mwisho kabisa nimpongeze mkurugenzi kwa kuja kuamua kufanyia hapa. Hapa pameweza kutengeneza utulivu wa kutosha kwa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Na kwa kweli timu yake wameweza kutambua kwamba halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ni miongoni mwa halmashauri chache katika nchi yetu ambao wana mapato makubwa, lakini pia halmashauri ya jiji la Dar es Salaam yenyewe ndio ina mapato makubwa sana. Wameona namna gani lazima waendelee kuonyesha mfano. Mimi niwapongeze kwa kuonyesha mfano huu, lakini pia kwa pamoja tumeendelea kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mikopo hii ambayo inaenda kureflect maisha bora kwa watu wetu katika maeneo mbalimbali. Asanteni sana.
Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam ni kati ya halmashauri 10 ambazo zimechaguliwa nchi nzima kuwa ni halmashauri za mfano katika utoaji wa mikopo ya 10% kupitia mfumo wa kibenki. Leo tuko Mwalimu Julius Nyerere hapa Kibaha kwa ajili ya mafunzo ya wataalamu ambao wanahusika moja kwa moja katika hatua na za utoaji wa mikopo. Na kwa kuzingatia hilo, mafunzo haya yamejikita katika kuhakikisha kwamba changamoto ambazo zilijitokeza miaka ya nyuma katika utoaji wa mikopo kwa njia ya kawaida ambao haukuwa wa kibenki zilikuwa ni kubwa. Na hivyo mafunzo haya tunaamini kwamba yatakwenda kuwa suluhu katika kuondokana na changamoto hizo. Tunayo makundi mbalimbali ambayo yanashiriki na muundo mpya umetoa wigo mpana wa udhibiti wa fedha hizi za serikali. Na sisi kama halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam tuna kiasi kikubwa cha fedha, kiasi cha shilingi bilioni 11.8 ambazo tunaweza kuzitoa katika makundi haya ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Sasa ili fedha hii iwe na tija kwenye makundi haya, vyema wahusika kwa maana ya sisi wataalamu, kamati za utoaji wa mikopo ziwe na uwezo mkubwa wa uelewa wa namna ya utoaji wa mikopo, lakini mbili, kwenda kutoa elimu kwa wanavikundi watarajiwa ambao watakwenda kupokea mikopo hii. Kumbuke tuna kata zote 36 ambazo zinakwenda kwa maeneo tofauti, zitatoa vikundi ambavyo vitakopeshwa. Sasa kwa ukubwa wake na kwa kuzingatia unyeti wa fedha hii na namna ambavyo inatakiwa itoke na kurejeshwa, mafunzo haya yanakwenda kutujenga zaidi. Kwa tunatarajia baada ya mafunzo haya tutakuwa tumejengewa uwezo mkubwa wa kudhibiti mianya ya upotevu wa fedha, lakini usimamizi wa mikopo yenyewe 10%, lakini kikubwa ni kufata sheria na kanuni na taratibu za utoaji wa mikopo ya 10%. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kufungua dirisha tena kwa mara nyingine kwa utoaji wa mikopo hii ambayo tunaamini itakwenda kunufaisha wananchi wa hali ya chini kwenye makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Na hivyo nitoe wito kwa wananchi ambao wako ndani ya makundi haya kuweza kujitokeza na wawe tayari sasa kupokea maelekezo na miongozo ambayo itawasaidia kuandika maandiko na hatimaye kuweza kusajiliwa na hatimaye kupata fedha hii. Tunaamini mkopo huu ambao utakwenda kuanza kutolewa kwa maana ya vikundi hivi utakuwa na tija. Wananchi watakuwa wamejikomboa kiuchumi, wataweza kuzalisha, sababu tumeona ndani yake kuna vikundi ambavyo vimejikita katika viwanda vidogo vidogo, uzalishaji. Lakini mtazamo na matarajio yetu sisi kama halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam Ni kuhakikisha sasa tutakapoanza kutoa mikopo tunaenda na mrengo wa kukopesha pia vikundi ambavyo vinajihusisha na nishati safi. Na hili tunasisitiza kwa sababu ndio mwelekeo wa serikali, ndio mwelekeo wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia kutoa wito kwa vikundi ambavyo vitakuwa tayari na vitakuwa na mawazo na maandiko ambayo yataendana na uzalishaji na usimamizi na hatimaye kuhakikisha kwamba wanafanya biashara ya nishati safi, wajitokeze na watapata mikopo hiyo. Nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa mara nyingine kwa namna ambavyo kwa kweli ametuona sisi kama jiji la Dar es Salaam na kuwa katika halmashauri 10 za mfano ambazo zitakwenda kutoa mikopo hii ya 10% kwa mfumo wa kibenki. Nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na kamati yake yote ya usalama kwa usimamizi, na kwa kweli nimshukuru kwa commitment yake kubwa ambayo ameionyesha kufika na kuja kufungua mafunzo haya, lakini ahadi ambayo ameitoa na wajibu aliyouonyesha wa kusimamia namna ya utoaji wa fedha hizi. Na mkumbuke kimuundo, kwenye muundo mpya wa utoaji wa mikopo hii, ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya inahusika moja kwa moja. Kwa hiyo tunatoa shukurani kwa kamati ya ulinzi na usalama na tunatoa shukurani kwa idara zote zilizoko chini yake. Tunaamini baada ya kuanza kutoa mikopo hii italeta tija kwa wananchi, watajikomboa kiuchumi, na sisi kwa upande wa pili wa serikali matarajio yetu ni kuona wananchi wanastawi kijamii.
Asante. Naitwa Sapientia Masaga. Mimi ni afisa maendeleo ya jamii, nipo halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Siku ya leo tumekuja hapa kwa ajili ya kupokea mafunzo yanayohusiana na mikopo ya 10%. Mafunzo haya kwetu sisi yanatujenga ili tuwe na uwezo wa kusimamia vizuri na katika utoaji wa mikopo na kufanya ufuatiliaji kwa ukaribu. Tunashukuru sana kurudishwa kwa mikopo hii ya 10% kwa wananchi, na tunamshukuru sana Rais Samia kwa kurejesha mikopo hii, kwa kuwa wananchi wengi walikuwa na uhitaji wa mikopo hii kwa kuwa ilikuwa inawasaidia katika ukuzaji wa vipato vyao na ukuzaji wa biashara zao. Tunaahidi kupitia mafunzo haya ambayo tumepokea leo, tunaahidi kufanya kazi kwa weledi, kuyatendea haki mafunzo haya, kusimamia vizuri utolewaji wa mikopo hii, kufanya ufuatiliaji kwa weledi na kuvihamasisha vikundi vingi ili viweze kukopa na kuweza kufanikisha malengo yao ya maisha kwa ujumla pamoja na ukuzaji wa uchumi. Asante.
Ukiangalia mtindo wa utolewaji wa mikopo umebadilishwa, labda kubadilika kwa mtindo na huo mfumo na mafunzo haya, namna gani itakuwa ni rahisi kwenu kwenda kuwahudumia wananchi?
Kama afisa ambaye anashughulikia swala la mikopo na utoaji wa mikopo na usimamizi kwa ujumla, mafunzo haya pamoja na mwongozo huu ambao mpya ulioletwa mwaka 2024 utatuwezesha sisi kufanya kazi kwa urahisi sana kuliko mwongozo uliokuwepo, kwa kuwa kanuni, mwongozo, taratibu na sheria ambazo zimewekwa zitatusaidia sisi kufanya kazi kwa weledi, kufanya kazi kulingana na kanuni na taratibu, lakini pia itatusaidia sisi kuondoa sitofahamu ambayo ilikuwepo awali ambapo mpaka ikasababisha mikopo hii ikasimamishwa. Lakini itatusaidia sisi.